Kweli ilinitokea ajali ya bodaboda, niligongwa na gari, ilini affect sana kwa kweli.
Kwa kweli baada ya kifo cha mume wangu, familia yangu iliathirika sehemu kubwa sana, kikazi pia.
Nilipata matatizo ya pumu yakapelekea kustopishwa kazi. Nililazwa katika hospitali ya Muhimbili.
Kwa kweli nilikuwa sina tegemeo la aina yoyote ya kusema naweza nikapata pesa ya kunisaidia.
Kwa kweli bima inayoshirikiana na Tigo Pesa ilipa kiasi cha 700,000 na nikaja nikawalipa wale ambao walikuwa wananidai madeni yao.
Baada ya mwanangu kufuatilia, ndani ya siku 2 kapatikana milioni 1.
Nililipwa kiasi cha shilingi 700,000. Nilifungua kibiashara ambacho nilikuwa nimefungua kimekufa, nikakifufua upya.
Baada ya kupata ile milioni 1, kwa kweli nilifurahi sana. Nusu nijengee kaburi, nusu nimpeleke mwanafunzi shuleni.
Ya kutokana na kazi zetu tunazozifanya za bodaboda, mara kwa mara huwa tunakumbana na matatizo mengi sana. Kweli nifanya nijisajili kwa sababu najua ni msaada wangu utakuwa karibu sana.
Mume wangu kabla hajafariki alilipia 16,000 na bima ya mkononi ya maisha.
Nilipigiwa simu, wakawa wananiuliza, bwana, vipi kuhusu huduma hii na hii, unaweza ukajiunga, ukipata matatizo itakuwa inakuangalia huduma hii. Ndipo nikaanza kujiunga na huduma hiyo.
Ya bima ya ajali binafsi nakumbuka nililipia 10,000 ya ambayo inakaa mwaka mzima.
Kwa kweli ninawashauri wenzangu ambao hawajajiunga na bima ya mkononi inayoshirikiana na Tigo Pesa, waendelee nao kujiunga, wawe na moyo, kwa sababu kuna leo na kesho, hakuna atakayebaki. Itakusaidia kama jinsi unavyoona mimi imenisaidia. Endelee na nyie kujiunga.